Tu mkono. Baada ya kuamka sasa ndo nikajikuta kwenye bodaboda. Ndio niambia twende huku, nilivyokuwa nakataa kwa simu nijibamiza. Sasa nilivyodondoka pale, nilivyodondosha saa, wakati naifuata ile saa, yaani vitu vingi sikumbuki.
Lakini walionyesha ushirikiano. Jamani, tunashukuru, tunashukuru sana kwa ukarimu wenu. Amin.
Regina John Bwire, mkazi wa Tabata Barakuda, mtaa wa Liwiti. Tena na mtoto wangu tarehe 31 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa siku ya Jumatano. Ilikuwa siku ya Jumatano, nilikuwa mimi sipo, siku ya mtoto wangu yeye hakwenda shule, alikuwa nyumbani darasa la 7, alikuwa anafanya mtihani, na mimi nikaa nimetoka nimeenda kwenye mihangaiko yangu. Nikamwacha hapa nyumbani. Lakini baada ya majira ya saa 10, kwa sababu kuna mdogo wake anasoma shule chekechea, nikaa nimemwachia kusema akirudi shule ampokee. Lakini baada ya hapo kuna jirani yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, mbona mtoto amerudishwa shule hamna mtu wa kumpokea? Nikamwambia kaka yake yupo ndani. Wakaniambia hayupo. Nikamwambia yupo, atakuwa amelala, maana mimi namjua anapenda sana kulala. Na hivyo leo hawajaenda shule lazima atakuwa amelala. Akasema hayupo. Baadaye kidogo akaniambia amerudi. Nikamwambia naomba niongee naye. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa bafuni naoga. Nikamwambia umemuona mtoto? Akaniambia sawa mama, nimemuona. Nikamwambia basi naomba umpokee, umuandae, umpe chakula alala. Akasema sawa. Kweli hicho alifanya kama nilivyokuwa nimemwachia maagizo. Ila baadaye hapo ndio akawa ametoweka mida ya saa 12 kasoro akawa ametoweka. Ndio maji akawa ametoka hapa nyumbani, nikawa nimepigiwa simu maji anatoka, mwambie mtoto wako atoe ndoo ndani. Nikamwambia mgongeeni, wakasema tunagonga lakini haitiki. Mimi nikamwambia basi atakuwa amelala, hata hivyo basi msimwamshe, mimi niko karibu narudi. Kweli nikaja hapa nikakuta mlango umeegeshwa tu, mtoto mdogo ndani kalala, yeye hayupo. Mimi nikajua tu kawaida yake labda ameenda dukani atafanya nini? Atarudi. Kweli nikachota maji nikamaliza, nikaenda kutafuta mboga nikarudi mpaka saa 1 jioni, na inakuwa sio kawaida yake. Basi tokea hapo ndo kawa kumtafuta mtoto wangu nikawa sijampata, nikaangalia kwenye vyombo vya habari, polisi kwanza, tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi cha Tabata shule. Kweli walinipokea vizuri, tukashirikiana, tukaanza kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuhangaika kumtafuta, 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 kukawa hamna mafanikio yoyote. Tutaendelea kumwomba Mungu, na kweli namshukuru Mungu amenijibu. Jana tarehe mpaka sasa, jana tarehe 23 mwezi wa 10 nikawa nimepigiwa simu na ustawi wa jamii, wakajitambulisha. Alinipigia dada, dada za saa hizi naongea na mamake Haimani. Nikamwambia ndio mimi. Je, mtoto wako amepatikana? Nikamwambia mtoto wangu hajapatikana. Unajua mtoto wako halipo? Nikamwambia sijui. Akajitambulisha akasema mimi ni ustawi wa jamii, mtoto wako tunaye sisi. Nikamwambia ni kweli unachoniambia dada? Akaniambia ni kweli. Nikamwambia hapana, siamini. Je, mtoto wangu anaitwa nani? Nitajie majina ya mtoto wangu. Akaniambia si mtoto wako anaitwa Haimani Asumani Mshee. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia haya. Nikamwambia basi dada, nielekeze huko sehemu gani mimi nije. Akaniambia hapana, nitakuja huko nyumbani kwako. Kweli dada, watu wakaja hapa, akafika, tukaweka kitendo cha kuniona, hata akasema ha, yani kweli nimeamini wewe ni mama yake, mmefanana sana na mtoto wako. Yani nilipata faraja sana alivyoniambia vile, lakini bado nikawa sijamwamini. Nikamwambia siwezi kuamini mpaka nimuone mtoto wangu. Maana sasa ni takriban ni miezi 2 na siku 23. Yaani ibaki siku 7 tu atimize miezi 3. Nikamwambia dada, siwezi kukuamini mpaka nimuone mtoto wangu. Akanioji maswali pale mawili matatu, tukahojiana pale, akanieleza, akaniambia sawa, nilikuja hapa. Lengo langu la kuja hapa nyumbani kuangalia ni mazingira mnaoishi, kwa sababu watoto wengi unakuta wanatoroka majumbani mwao, labda unakuta wanapigwa au mazingira mabovu, au watoto ni wazazi ni wakali kupiga piga watoto mara kwa mara au ni nini. Nikamweleza jinsi, nikamwambia mtoto kuadhibiwa ni jambo la kawaida, na mtoto anapokosea, nikamwambia kweli mimi mtoto wangu namwadhibu na anaponikosea Lazima nimwadhibu. Akasema ni kweli mtoto kuadhibiwa ni jambo la kawaida. Basi kweli tukahojiana hapa, akaniambia sasa dada, nimekupa ruksa kuja kumchukua mtoto wako, nimeridhika na mazingira ya nyumbani kwako. Basi tukakaa hapo, akaniambia uko tayari lini kuja kumfuata mtoto wako kumchukua? Kwa sababu akaniambia mimi baada ya siku 3 sijui kuna kazi naifanya, lakini nikimaliza hapo nitakwambia. Nikamwambia dada, yani mimi niko tayari hata leo kwenda kumchukua mtoto wangu. Akaniambia basi twende ustawi wa jamii wa Mbezi, kwa sababu mtoto aliokotwa maeneo ya Mbezi. Kwa hiyo twende huko Mbezi, twende kwanza ustawi wa jamii wa Mbezi tukaandikishane ili ukatoe ripoti ili kwa ajili ya kumchukua mtoto wako. Yaani mpaka hapa natoka hapa naenda Mbezi, siamini kama kweli ni mtoto wangu, naenda kukutana naye. Na nilipofika pale ustawi wa jamii kweli tukahojiana pale, wakatoa maelezo na mimi nikatoa maelezo, nikawaelekeza jinsi ilivyokuwa. Basi wakapiga kule. Kwa hiyo mtoto alikuwa Malamba Mawili, kituo cha kulelea watoto yatima. Baada ya huyo mtu alivyomwokota, maana wanasema kuna kijana alimuokota akampeleka pale kituoni. Kufika pale yule kijana akamwambia nenda naye, labda mtoto anaweza akajitambua, kwa sababu yeye kijana walivyodai wao walivyompeleka pale mtoto alikuwa anaumwa amebanwa na mbavu. Kwa hiyo akampa yule kijana nenda naye. Kama wazazi wake akijitokeza watakuja kufanya nini, labda mtoto anaweza akakumbuka alikotoka, wazazi wake watakuja kufanya nini, kumchukua. Kwa hiyo kaka aliishi naye kama ndani ya wiki 2, na yeye anasema alikuwa mwanachuo. Kwa hiyo hivyo hizo wiki 2 bila mafanikio yoyote, mtoto mwenyewe hakawa haelezi alikotoka ni wapi, wakimuuliza yani sasa haongei, hakawa bubu, yani tuseme hakawa jielezi chochote. Yule kaka ikabidi amrudishe tena ustawi wa jamii pale. Kwa hiyo ustawi wa jamii pale wakimuuliza mtoto umetokea wapi, mtoto haongei, ila anawaandikia tu kwenye karatasi, anawaandikia tu kwenye karatasi. Lakini sasa wakasema ngoja tusubiri, labda atakuja kufanya nini, kuongea. Maana hata anachoandika kwenye karatasi akieleweki, mara nimetokea Tanga, mara sijui ninasoma shule ya Mlogoro boarding, yani ndio akawa anawadanganya tu hivyo hivyo basi, lakini kwa vitendo, sio kwa kuongea. Basi wanadai wao kwa wanatafuta wanasokojea, wakawa wanakuja pale kumuelimisha hadi kumuongelesha, labda wamjenge kiakili, labda anaweza akajielezea aliko toka. Basi wakaendaenda naye ule mwezi wa 8, maana wanasema walimchukua toka ilikuwa mwezi wa 8 kwenye tarehe 12 hivi ndio walivyompata, walivyopelekea ule mtoto. Basi wakaendelea kuishi naye, wanamlea. Baadaye sasa
Mwezi wa 12, ulisema tarehe 12.
mwezi wa 8 ndio aliopelekwa ustawi wa jamii.
Alikuwa upatikana nani sasa? Sawa jamii.
Basi wakawa wanaongea naye pale, wanamjenga. Sasa baadaye walivyompeleka kwenye kile kituo cha watoto yatima kwa wenzake, sasa akawa anashangaa, mimi huku niko wapi? Yaani anasema nilikuwa najiona kama niko mkoani kwa sababu yale mazingira sijawahi kwenda na hajawahi kufika, na kule jinsi kulivyo kama kijijini. Akasema niko wapi? Niko kijijini. Au ndio huku nasikiaga watoto wanakotekwa wanaletwa watoto wengi wengi, na mimi ndio nimeletwa kwenye ile kundi la watoto. Kwa hiyo akazidi kujenga nini hofu tena kusema au yule alionichukua ndio amenileta huku. Sasa pale anakwambia nilikuwa nikikaa naona watoto wanatolewa, wanakuja kuchukuliwa, kwa hiyo nikawa naogopa na mimi zamu yangu itafika nitapelekwa wapi sasa. Kwa hiyo akawa anaogopa kutaja jina lake nini halisi, alikotokea ni wapi, akiwaambia anadanganya tu, mimi nimetokea Tanga. Wanapiga simu Tanga, wanasema sisi mbona hatuna huo mkoa, wanadai kituo cha polisi cha Tanga wamepiga, wameweka ushirikiano, hamna chochote kilichopatikana. Basi dakika ya mwisho sasa nasikia akawa anadai naomba mnipeleke shule, mimi nahitaji kusoma, mimi nahitaji kusoma, mimi nahitaji kusoma. Kwa hiyo wale pale kituoni wakamchukua kule wakamtafutia tuition, akawa wanampeleka. Sasa yule mwalimu wa tuition akamwambia, jamani, huyu mtoto mtafuteni, inaonekana familia yake iko vizuri, kwa sababu ni mtoto mwenye akili na mtoto anayejitambua, yani mtoto ana akili vibaya mno. Hebu mtafuteni mtu aendelee au anaongea naye taratibu. Kweli wakawa wanakuja wale wanakuja kutembelea watoto pale makaoni. Kwa hiyo yule mtu wa makao ndiye akamwambia, jamani, mimi na mtoto hapa, naomba mnisaidie kumuoji, labda anaweza nyie. Akawaambia ukweli. Kweli wakamuita pembeni, wakaongea naye, kwa sababu na kule naona mwalimu alipokuwa anasoma tuition alikuwa anampeleleza sasa, anazidi kumpeleleza kumpeleleza, na yeye labda kuna habari alimpa na yeye akawa anazifikisha huko makaoni. Basi ndiye akataja, mimi naitwa Haimani Asumani, natokea Tabata, nasoma shule ya msingi Bunge, darasa la 6. Kweli mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa naamini, yani nilikuwa naona kama wote ni majini tu. Yani nilikuwa naona kama wote ndio wale wale kama yule alionichukua. Aliokuchukua ni nani? Mimi alionichukua mimi simjui. Ila mimi nakumbuka tu mara mwisho nilipanda pikipiki, tulikuwa tunabishana, mimi sitaki. Kwa hiyo yani hata alikonipeleka, yani hapa mpaka hapa nilipo mimi sijui niko wapi. Lakini sasa hivi kadi ninavyoenda kuangalia naona kama nyinyi ni watu wema, mnaweza mkanisaidia mkanirudisha kwa mama yangu.
Kwa hiyo toka mwezi wa 10 huu ndio ametoa hiyo taarifa, kwa wenyewe wakaendelea tena kuwa wanamuuliza unataka kwenda kuishi na nani? Babako anaishi wapi? Akawaelezea babangu anaishi sehemu fulani. Wewe unataka kwenda kukaa na nani? Wao wanavodai walimuuliza karibia wiki 3, maana wanakuambia mtoto labda wamuulize wiki 3. Hawezi wakakurupuka ili atoe msimamo anataka kwenda kuishi na nani. Kwa hiyo akana sema mimi nataka nikaishi na mama, nataka nikaishi na mama. Kwa hiyo jana ndio wamenifikia, nashukuru Mungu. Nikafika pale kweli wakaniletea mtoto wangu, nikamwona ni mtoto wangu. Nafurahi kwa kweli nimempata mtoto wangu. Pokea taarifa, sikuamini. Kwa sababu nilishapigiwa simu nyingi, mtoto wako amepatikana sijui wapi, sijui Morogoro, sijui mtoto wako amepatikana Tanga, sijui mtoto wako amepatikana Tabora. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napigiwa simu na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mpaka jana kwa kweli sikuamini. Lakini nilivyomuona mtoto wangu, kwa kweli ndio niliamini kama huyu ni mtoto wangu kweli. Na yeye mwenyewe alivyoniona alifurahi, alilia. Jambo la kwanza akaniuliza, mama wenzangu wameshaingia darasa la 7. Yaani ndio kitu cha kwanza alichoanza kuniuliza. Mama wenzangu wameshaingia darasa la 7. Nikamwambia kwani huu ni mwaka gani mwanangu? Mwaka ndio ule ule, na wewe ndio unaenda kuingia darasa la 7, lakini wameshaanza masomo ya darasa la 7. Wakamwambia nenda naye. Labda mzazi wake anaweza akawa anapatikana au mtoto mwenyewe anaweza kumwambia kwetu ni fulani, si unajua labda watoto tu wanatukutu, atamrudisha. Kwa yule kijana alivyokaa naye wiki mbili naye akawa hajapata msaada wowote, yani mawasiliano na wazazi wake. Ikabidi tena amrudishe kule. Kwa hiyo wale ndio wakampokea rasmi, wakamweka kwa watoto wenzie. Kupitia magumu mengi. Yaani magumu niliyoyapata ni mengi. Nilikuwa silali, nilikuwa sili. Yaani muda wote ni mtu wa kulia tu. Nikisikia huku naenda makanisani, kwa wachungaji, msikitini, kuswali, kwa mashehe, kwa kweli nawashukuru. Yaani kwa ujumla nawashukuru Watanzania wote. Kwa sababu watu wengi waliitika kumwombea mwanangu, sio mikoani wala sio wapi. Walikuwa wananipigia simu, wananiweka kwenye maombi, walikuwa wanamweka mwanangu kwenye maombi. Kwa kweli nawashukuru. Yaani kuna mtoto amepotea na kweli wananipigia simu. Tumeambiwa na kaka fulani, dada uko sehemu gani? Niko sehemu fulani, wanakuja. Yaani huwezi amini mpaka siku jana nampata mtoto wangu, kesho yake kuna waandishi wa habari walitoka hapa kunioji mimi. Amini sana, yani niliamini sana, yani niliamini kwenye maombi. Yaani mpaka nilifunga. Nilifunga siku 15 kavu usiku na bila kula. Usiku na mchana. Na mpaka nikapata tatizo nikaenda hospitali nikaambiwa utumbo tumboni umejikunja. Asante. Kweli kitu kama hicho sikuwaza. Wengine nilikuwa nakutana nao wananiambia shukuru Mungu, nikamwambia mimi bado sijashukuru Mungu. Unajua kushukuru Mungu ni mtoto aliyokufa, yani kama umemkatia mtoto wako tamaa. Mimi nikamwambia siwezi kumkatia mtoto wangu tamaa. Mimi na imani mwanangu bado yupo, yuko hai, anapumua. Lakini wengine ukikutana nao nakwambia mtoto wako atarudi, kwa kweli nasema amina. Na wengine mpaka wanasema yani tunaogopa hata kukuuliza. Yaani tunaogopa hata kukuuliza, yani tukikutana na wewe njiani hata kukusalimia. Tunaogopa, tunaona kama tunakupa huzuni. Nikamwambia hapa nani nyewe mnavyonisalimia, yani ninaona kama ndo mnanipa nini? Faraja mimi. Au mnanitia nguvu. Wenzangu waliopoteza watoto wao kama nilivyokuwa mimi, naomba wasikate tamaa. Wamwamini Mungu, wasali. Kama ni Waislamu waende kwenye dua, kama ni Wakristo warudi makanisani, lakini wasichague dini. Dini yoyote. Maana mimi nilikuwa naenda msikitini, nilikuwa naenda kanisani. Na pili waende kwenye mashirika ya ustawi wa jamii, kwa sababu mimi nimetembelea vituo vya watoto mbalimbali. Ukianzia nilianzia Chanika nikatembelea vituo karibia 7, vyote nikavimaliza. Nikaenda Pugu kote huko nikatembelea vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo na wale nao wamenisaidia kwa kiasi chake kufanya nini? Kupatikana kwa mtoto wangu. Kwa hiyo nawaomba mama wenzangu waliopoteza watoto kwa muda mrefu kama mimi, miezi 3 kasoro, naomba wasikate tamaa, wapambane, wamuombe Mungu. Na kingine wa mama, naomba waliopoteza watoto kama mimi wasiache kufunga na wasiache kusali. Waamke saa 8 za usiku. Mimi naamini Mungu yupo. Maombi ya saa 8 usiku nimeamini Mungu anayapokea na anajibu. Na kweli mimi Mungu amenijibu. Popote mlipo mliopata majanga kama ya kwangu, msikate tamaa. Amkeni usiku, sali saa 8 usiku. Wanasema hivi, mimi niliambiwa na mchungaji, hakuna Mungu anayesikia kama ombi la mama la saa 8 usiku. Yaani Mungu anakupokea, na kweli nimeamini Mungu amenipokea. Kwa sababu mimi nakumbuka kabla mwanangu kupatikana juzi niliamka usiku saa 8, nililia sana, nikamwambia Mungu, kama kweli wewe ndio ulinipa huyu mtoto, basi na imani utanirudishia.
Na kuanzia leo Mungu sitokuomba tena, kwa sababu kama kulia nimelia, kama kuomba nimeomba. Naona hutaki kunijibu, lakini mimi na imani Mungu, na imani leo utanijibu haja ya moyo wangu na utanijibu. Na kweli Mungu amenijibu. Muda wote mpaka saizi kwenye pochi bado ninayo. Kokote nilikuwa naenda na picha ya mwanangu, napopita tu mimi naonyesha, jamani huyu mmemuona hatujamuona, nasonga mbele. Nikienda kanisani cha kwanza wakianza maombi, mimi cha kwanza ni picha ndo naanza kutanguliza mbele.
Sawa. Hii imekuathiri kwa kiasi gani? Wakati wote mpaka hivi sasa.
Yaani imeniathiri sana.
Haifanyiki kabisa.
Yaani kwanza toka mtoto wangu amepotea sijawahi kwenda kufanya kazi tena, sijawahi kurudi kwenye biashara yangu mpaka leo. Kwa kweli imeniathiri vibaya mno. Yaani nilikuwa nafikia hatua natembea njiani naongea peke yangu. Yaani kwa muda nikikaa kwenye daladala nikimwona mtoto kalala pale najua yule ni mtoto wangu. Nisipomuona kama ndio yeye nakaa tu kwenye daladala nalia. Mpaka kuna mama siku moja akaniambia, dada unalia nini? Nikamwambia hapana, naumwa macho. Ndio nilichomwambia basi. Akaniambia nenda hospitali ukapate miwani. Jamani, vyombo vya habari, Channel 10, Wasafi, jamani, marehemu Dida popote ulipo, Mwenyezi Mungu akuweke mahali pema peponi. Dada yangu umenipigania na uliahidi mtoto akirudi tu naomba dada yangu uniletee, lakini na imani huko uliko Mwenyezi Mungu kama unatuona na imani unamuona mtoto wako amerudi. Mwenyezi Mungu akupokee na akupe mahali pema peponi ukapumzike dada yangu.
Mzima.
Ndio.
Unaitwa nani?
Aiman Osman Mishehe.
Rudia tena.
Hebu
Aiman Osman Mishehe.
Unasoma darasa ngapi?
ongea kwa sauti.
Darasa la 6.
Uliondokaje nyumbani?
Nilienda kuchukua kazi. Muda wa kurudi
Angalia huku.
ni
Niangalia wao. Macho nauma kwani?
kichwa kinaniuma.
Pole sana. Ehe.
Muda wa kurudi nakutana naye, kuna huyo blaza. Nikamwambia blaza, naomba tupite yote kwa sababu mimi naogopa hapa kuna giza. Sasa baada ya hapo nilikuwa sijui kinachoendelea. Baada ya kuamka nilikuwa kama nimelala. Baada ya kuamka nikajikuta kwenye bodaboda. Anapotaka kunipeleka mimi nikawa nikakataa. Ndio kuna sehemu
Ipo sawa.
sipajui kwanza. Ndio nilivyoamka nikakutana na mkaka ndo akanipeka. Kuna mkaka mwingine kutana naye tena ambaye mwanachuo akanipeleka pale kwa afisa ustawi wa jamii. Ilikuwa saa 6 usiku. Kwa hiyo ndo akaniambia, wakamwambia nenda kakae naye wiki 2, ndo nikarudishwa pale, ndo nikaondoka makao. Basi ndo ninachokumbuka. Ndo mkono.
Akakwambiaje?
Baada ya kuamka sasa ndo nikajikuta kwenye bodaboda. Ndio niambia twende huku, nilivyokuwa nakataa kwa sehemu nijibamiza. Sasa nilivyodondoka pale, nilivyodondosha saa, wakati naifuata ile saa, yaani vitu vingi sikumbuki kwenye bodaboda.
Na baada ya kuokota na wasamaria wewe nini ulienda kuishi eneo gani? Na huku uliko naishi uliko nakula?
Ndio. Makao kituo cha watu yatima. Mtu usiwe na hofu, utarudi nyumbani, utaenda kusoma. Ndio akanipeka tuition basi. Nilikuwa tu naambia nataka kusoma. Wakati mgumu sababu hadi nilikuwa asili, nilikuwa naanza kuumwa. Basi.
Kwa nini huyu kijana mara kwanza ambaye anakupeleka sasa ustawi wa jamii ambaye uko naishi naye huyu kaka ambaye ni wa shule? Kwa nini mara kwanza usingemueleza kwamba mimi naitwa mtu fulani naishi sehemu fulani ili kwamba ingekuwa rahisi kupatikana kwako? Kwa nini usingemueleza hivi? Ulisahau?
Yaani kusema ukweli vitu vingi sikumbuki. Sababu nilikuwa hata simjui, sifahamu naye. Mgeni kwangu, kwa kumwamini ilikuwa sio rahisi. Asante
Mwambie mama asante kwa jeshi lako la polisi uloto.
kwa ushirikiano wake yeye Pamoja na serikali yake, jeshi lake la polisi wazidi kuongeza ulinzi katika jamii kwa ajili ya watoto na mashuleni. Walimu pia nashukuru kwa ushirikiano wao, sababu Jumatatu naenda kuanza shule, mkurugenzi wa shule ashanikubali kuanza shule, mwalimu mkuu naye kashanikubali. Kwa hiyo naweza tu nikaambia na shukrani, asante. Wao na upendo huo huo, wasikate tamaa kwa watoto wengine, na wasiona amefanya kidogo basi bado ameweka hazina kwa Mungu. Mungu nashukuru pia kwa kuwasapoti wazazi wangu na jeshi la polisi kwa hapa ripoti. Naambia asikate tamaa kwa watoto wengine.
Ulikuwa una imani kwamba siku moja utakuja kukutana na wazazi wako?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa bado natamani kusoma.
Yaani huku kwenye maeneo ambayo ulikuwepo, ulikuwa una imani kwamba kuna wakati utakutana na wazazi wako, na ulipokutana na mama ilikuwaje? Ulijisikiaje?
Nilikuwa tuna furaha, nililia basi.
Ustawi wa jamii nao unatakiwa ushukuru pia.
Nashukuru kwa ushirikiano wao, kwa kunitafutia nyumbani, kwa kuwatafutia wazazi na kwa kunilea, kunipeleka sehemu sahihi. Nashukuru pia na kunihudumia kiafya. Nashukuru pia.
Majina naitwa Azama Saidi Mwanandege. Na kusema kweli huyu hapa ni mdogo wangu, ni mtoto wa mama mkubwa wangu. Aimani ni kijana tu mzuri, ana tabia nzuri. Kwa hata alivyopotea kusema ukweli iliwagusa wengi sana. Hata hivyo mama yake kusema ukweli na sisi wengine tulikuwa katika hali ngumu sana. Tulijitahidi mno. Tulifunga, tuliomba, tulienda hadi kanisani, makanisani, misikitini. Lakini cha kushukuru Mungu katika utafutaji wetu wote, katika mahangaiko yetu yote, majirani, ndugu na watu wengi walitusaidia. Asante kwanza Mama Samia na serikali yake. Serikali yake haswa nyinyi Channel 10 jamani. Kusema kweli tunawashukuru pia ustawi wa jamii jamani. Sijui tusemaje. Mungu wangu. Yaani kusema ukweli mimi mwenyewe yani hatukuamini kabisa yani. Lakini tunashukuru sana. Tunashukuru haswa nyinyi, hata watu wengine walikuwa hatujui. Lakini walionyesha ushirikiano. Jamani tunashukuru. Tunashukuru sana kwa ukarimu wenu. Amin.
Ulipopata taarifa ilikuwaje? Ulijisikiaje?
Mungu wangu. Yaani nilifurahi. Yaani unajua nilikuwa kama siamini hivi, lakini nilifurahi sana. Lakini katika yote hayo niliaminigi tu kwamba mdogo wangu atarudi. Niliamini. Niliamini. Yaani niliamini kabisa Mungu atakuwa anamlinda huko alipo. Yaani sijui hata, yaani kusema kweli mmetusaidia sana. Asanteni pia walimu, asanteni serikali, asanteni jeshi la polisi, asanteni ustawi wa jamii, asanteni na hata nyinyi ambao hamkutufahamu lakini mliamua kutufunga, yani kufunga kwa ajili yetu, kutuombea. Asante.
Shukrani sana.
Jina naitwa Dennis Godfrey. Nimefurahi sana kumwona mdogo wangu alivyorudi. Nilipata taarifa mama alipiga simu, alipigiwa simu kwa mwanao tumemuona. Kwa hiyo nimefurahi sana. Sikutegemea kama mdogo wangu atarudi. Kwa hiyo nafurahi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, maana tuko tunaomba kwenye ibada. Kwa hiyo tunahangaika na kule, mama anahangaika kuna huku. Nashukuru sana mdogo wangu amerudi, amepatikana.
Kurusumu Rajabu Isa, mkazi wa Tabata Riwiti. Kitendo hiki kimetusikitisha sana wote, majirani, ndugu na familia wote na serikali wote, na mama yake pia tulikuwa tunamuonea huruma sana. Kwanza alikosa amani, alikosa raha na kiafya pia. Lakini tunashukuru serikali yetu, ushirikiano uliotoka mpaka mtoto kurudi hapa. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Na tunamshukuru Mama Samia pia na ushirikiano wao na jeshi na ustawi jamii na huyu mtoto aliompokea wote. Kwa kweli tunawashukuru, tuko pamoja nao.
Na sisi wote kama wazazi tusikate tamaa watoto wetu wote waliopotea huko nyuma. Tujitahidi kuwatafuta. Tena tuwatafute kwa hali na mali, tuwapate watoto wetu. Tunashukuru huyu mtoto karudi, japo afya yake ilikuwa kuzofika sana, lakini tunamshukuru Mungu. Tuangalie watoto wetu, tuangalie familia zetu na tuwe pamoja wote kama tulivyokuwa pamoja na huyu mama mwenzetu aliyopotelewa na huyu mtoto.
Jina naitwa Sharifa Kibangali. Mimi ni mkazi wa hapa Tabata Liwiti. Mimi nazungumza kwa niaba ya majirani wa mtaa huu. Mimi kama jirani au sisi kama majirani tunashukuru sana baada ya kuonekana mtoto huyu, kwa sababu tulishirikiana na mwenzetu tangia mwanzo wa tukio mpaka kufikia mwisho wa leo wa tukio hili. Kwa hiyo tangu mwanzo tulikuwa tunamhelp mwenzetu, tunamplease mwenzetu ili asikate tamaa. Tulikuwa tunahangaika naye kwa usiku na mchana, japo mwenzetu alikuwa halali, lakini mpaka kufikia jana kwa kweli tunashukuru sana. Majirani wote tulitaharuki kwa sababu hatukutegemea kama huyu mtoto leo angerudi. Tumefurahi, tumefurahi sana. Kwa hiyo tunamuomba Mungu azidi kumzidishia huyu mtoto, ampe uhai urefu.